Naam, bila shaka mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amewataka watendaji wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa nchini Tanzania NIDA kuwa waaminifu katika zoezi zima la utoaji wa vitambulisho hivyo na kuepukana na aina yoyote ya dosari katika zoezi hilo kutokana na umuhimu wa kitambulisho hicho kwa taifa. Rais Kikwete amesema hayo leo wakati akizindua mfumo wa taifa wa usajili na utambuzi wa watu na utoaji wa vitambulisho vya taifa katika sherehe zilizofanyika kwenye viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, ambapo alikuwa Mtanzania wa kwanza kupata kitambulisho cha taifa.
Epukeni makosa ya kumpa kitambulisho mtu asiyestahili. Bila shaka kuna watu watakaojitokeza kuomba kutambuliwa kama Watanzania wakati wao sio Watanzania, hivyo hawastahili vitambulisho vya Watanzania. Kuweni macho na watu wa aina hiyo. Matatizo tunayopata kwenye utoaji wa passport yasiwepo katika vitambulisho vya taifa, maana passport zetu zinakamatwa, wanapata watu ambao sio raia, kwa sababu tu kwamba mtu anapewa shilingi 2-3 pale anagawa passport ovyo ovyo. Mimi nataka sana nyinyi hiyo natawafuatilia kwa karibu kabisa. Atakayekiuka huyo asitulaumu,
Aidha, Rais Kikwete ametaka zoezi hilo lifanyike katika muda stahiki kwa Watanzania wote ili vitambulisho hivyo vitumike pia katika zoezi la uchaguzi mnamo mwaka 2015.
ili zoezi hili likamilike, kwa sababu hili lina ukomo wake. Uchaguzi ujao watu watatumia vitambulisho vyao vya taifa kupigia kura. Sasa usipolikamilisha sasa haiwezekani tena. Na ndio maana sasa kwamba tusipofanya sasa hivi tutapata matatizo nalo sana. Ili zoezi itabidi kule mwishoni kule pesa zote usitoe, na wakati tutavuruga sana mfumo mzima wa bajeti ya serikali.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara wa soko la Mapinduzi Mwananyamala Kinondoni jijini Dar es Salaam wameilalamikia halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa kutojihusisha na utoaji wa huduma zozote za kimsingi katika soko hilo. Akizungumza kwa niaba ya wafanyabiashara wa soko hilo, mwenyekiti wa soko hilo Bwana Hamis Marande amesema kuwa kwa sasa soko hilo liko chini ya ukarabati, zoezi linalofanywa na wao peke yao, huku halmashauri ikisusa kuwapa msaada wowote licha ya kukusanya ushuru katika soko hilo.
Halmashauri haitupi msaada wowote au serikali haitupi msaada wowote. Kadri sisi tunavyotaka kujikwamua, lakini serikali inazidi kutufanya nini? Kutuweka chini. Sasa sisi watu wa chini bwana, tunakwenda kichini chini hivyo hivyo. Nataka kama ukizungumza utakuwa unamwaga maji, unatwanga maji kwenye kinu, haiwezi kuiva. Sababu kila siku unazungumza, kila siku unazungumza. Sasa itakuwa wimbo huo utakuwa wimbo wa taifa, hata wimbo wa taifa unaimbwa kesho unazima.
Na tumalizie Kurasa kwa hili. Mstahiki meya wa manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Jerry Silaa amewataka wakazi wa manispaa hiyo kujiwekea tabia ya kutembelea ofisi za serikali za mtaa na kata ili kupata taarifa sahihi za kiserikali kwenye maeneo wanayoishi. Meya Silaa ameyasema hayo leo wakati akiweka jiwe la msingi katika ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa wa Upanga Magharibi, manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam.
Wito wa watumishi kesho, tunasema kwamba wananchi lazima wajifunze tabia ya kwenda kwenye ofisi za serikali. Ofisi za serikali ndiko taarifa zote za serikali zinapopatikana. Ukitaka kujenga, ukitaka kununua kiwanja, ukitaka kufanya usafi, jambo lolote linalohusiana na serikali, afya, elimu, ufike kwenye ofisi za serikali ili ukutane na watendaji wa serikali na viongozi uweze kupata taarifa sahihi za mambo yanayotaka kufanya.
Wananchi wa Upanga Magharibi hawana tabu ya kumtafuta mtendaji yuko wapi, diwani yuko wapi na mwenyekiti yuko wapi. Hii imekuwa ni tabu ya kipindi kirefu sana, na ziko tabu nyingi au kero nyingi, lakini hii ilikuwa ni kero kuu. Kwa hiyo tuseme sisi tunaona ni ushindi mkubwa, kwa sababu sasa tumekwisha anza kuishambulia kero kuu na imekwenda kwa takriban 30% na tunaamini tutamaliza kama tulivyopanga.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna nini? Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa kutoka Dar es Salaam, Tanzania, mimi ni Noah Laltaika.